Kwa kikubwa ni waasi. Leo Jambo Tarime tumegusa hao watoto na imani Tarime wako wengi sana. Hata hao wenyewe bado wanahitaji mkubwa sana. Serikali itafanya mambo yake, lakini hata wadau mbalimbali binafsi tuweze kuwagusa watu wote wenye uhitaji katika jamii yetu. Itasaidia sana. We kama mtu mmoja mmoja iguse, lakini ikitokea majukwaa haya mbalimbali yakiweza kuigusa jamii hii, basi kama jamii tutafika mbali sana. Viongozi ambao wako ndani ya Tarime tuje pia tuangalie upana wake kwa zaidi, tuweze kuwa na jukwaa sasa la wanatarime ambao tutakaa na kuweza kuzungumzia maendeleo pase kama ya wanatarime. Nafsi Jambo Tarime nipo kuanzia inaanzishwa. Mwanzoni ilikuwa na mwelekeo wa kuitikadi, lakini nashukuru sasa hivi tumejishape kwa kweli. Hatuna itikadi ya kisiasa wala itikadi ya kidini, tuko pale kama wanajamii ya wanatarime. Na natambua kuna majukwaa mengine. Kwa rai yangu kwao, tukiwa katika jukwaa, kila jukwaa linaanzishwa kwa msingi maalum. Tujaribu kuweka itikadi za kisiasa pembeni. Ukishaweka tu itikadi za kisiasa, hamwezi mkazungumzia maendeleo. Hamwezi kabisa. Kwa sababu anaweza akitoa wazo la kimaendeleo mtu wa chama fulani, lazima kitapingwa na mtu wa chama B, akijua kabisa nikiunga chama A itaonekana ili wazo la kimaendeleo limetolewa na mtu wa chama A na linaleta maendeleo na atapata credit, bila kuangalia upana wa lengo kuu au wazo kuu ambao amelitoa huyo mtu, bila kujali chama chake. Kwa hiyo tukiondoa hizi itikadi za vyama, itikadi za kidini, itikadi za ukabila, sijui lika na nini, tukawa kama wamoja kama wanajamii, atakayetoa wazo yoyote ile tukalizingatia na kama liko na utija wote kwenye kujenga maendeleo ya jamii yetu tukaiendeleza, tutafika mbali sana kama jamii ya wanatarime. Tujaribu kuiga, kuna jamii zingine ndani ya nchi yetu ya Tanzania wako mbali. Hata tukiwa pale bungeni mathalan, unakuta kabisa wanaitana wabunge wa mkoa fulani, wanaweka itikadi zao za kisiasa pembeni, wanazungumzia maendeleo. Kwa mimi natamani hata majukwaa yetu yao wanaweka itikadi zao pembeni, wanazungumzia maendeleo ya maeneo husika na lengo kuu la jukwaa ambalo limeanzishwa. Wahakikisha kwamba wanaweka itikadi za kisiasa pembeni, wanatekeleza yale malengo ya jukwaa husika. Vinginevyo inakuwa haina maana kwa majukwaa ambayo tunaanzisha mengi sana ambayo tunaona yapo kwenye social media. Mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kutujalia uhai, na sasa hivi tumebakisha siku chache sana, takriban siku mbili kuweza kufikia mwaka mpya. Kwa wale ambao tumefanikiwa na kuiona mwaka 2024, tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo. Shirikiana na mwenyekiti wa kitongoji wa mtaa, diwani wa kata, mtendaji, sijui kama ni mbunge yupo, mwenyekiti wa halmashauri, mkoa, wilaya. Shirikiana na kila mtu. Sisi wananchi tuweke kama ni madaraja kuhakikisha kwamba tunapeleka kero zetu, tunashirikiana kama wanajamii kuweza kuhakikisha kwamba Tarime inakuwa mbele. Tuache haya mambo hasi, ndugu zangu, naomba sana wana Tarime, tu focus zaidi kwenye maendeleo. Maendeleo ndio kitu chochote. Tuna rasilimali nyingi sana ndani ya Tarime na mkoa wetu wa Mara. Lakini ukiweza kuwei na kuangalia maendeleo tulionayo, tuko nyuma sana. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaendekeza itikadi za vyama vyetu, tunaendekeza itikadi kwamba huyu ni fulani akiongea huyu ni vile. Tu focus mwaka 2024, tuadhimie kwamba tunataka kuibadilisha Tarime, tu focus kwenye kuleta maendeleo, tuungane, tuwe wamoja, tuwe sauti moja kupeleka kilio chetu serikalini, kupeleka kilio chetu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, kuhakikisha kwamba Tarime inasonga mbele. Tuwe na Tarime ambayo ni kioo katika Tanzania yote. Nipende tu kuwatakia wanatarime heri ya mwaka mpya. Ninawatakia heri ya mwaka mpya, Mwenyezi Mungu awabariki. Inawezekana tumepitia changamoto nyingi kwenye mwaka 2023, lakini nawatakia mwaka 2024 uwe ni mwaka wa mafanikio sana. Mimi ndugu yenu mwanenu nawapenda sana, nitakuwa pamoja nanyi na nawaombea tuendelee kushirikiana, tunaweza kutatuliwa, tuweze kulitatua kwa pamoja kama wanajamii. Ambao haliwezekani basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, yeye ndio anatoa kila lililo heri katika kwetu.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784.
23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.